Karibu mtazamaji wa Mafoto Media, hii ni Sanuka na Michezo na jina langu ni Dickson George. Jana kwenye mitandao ya kijamii ilizagaa video fupi ya aliyekuwa mchezaji wa Simba Nelson Okwa akiishtumu klabu hiyo kwa mambo mbalimbali ikiwemo viongozi kumpangia kocha wachezaji wa kucheza katika mechi, na hii ni sauti ya Nelson Okwa akimwaga mboga.
So what is the problem of Simba that the only the 11 player play from season to season? Is it done in football? That is not football. They should ask themselves, I'm just throwing a highlight. They should ask themselves the problem. Why? The problem is they should, so when Zoran, let me take an instance from when Zoran was in the team, he neutralized the team such that the way you play in training, when he sees you in training, you play match. But I see immediately he left Simba now, I see Simba like people who they bring list for them. Take these people to the field and go and play. Keep these people outside. Not even what they produce in training is reflecting to what they produce in match.
Baada ya shutuma hizo, Simba nao waibuka na kumwaga ugali kuhusu mchezaji huyo kupitia mkuu wa idara ya habari Ahmed Ally, kasema tayari wamekwisha kumalizana naye, hivyo anachokifanya Okwa kwa sasa ni utoto tu.
Ya, kwanza lazima tukubali ya kwamba msamaji huwa haishi hapa. Sisi kama Simba, taasisi kubwa, hatuwezi tukawa tunajibu hoja ya mchezaji mmoja mmoja ambaye tumeachana naye. Taarifa yetu ni kwamba Nelson Okwa tumeachana naye rasmi, tayari tumeshatoa taarifa yake. Kilichobaki hivi sasa ni yeye tu kutoa maneno baada ya kushindwa kutimiza majukumu yake ndani ya Simba Sports Club. Singependa kuingia kwenye mkumbo wa kubishana na wachezaji. Sisi kama taasisi tunawaheshimu wachezaji wa mpira wa miguu, tunawapenda wachezaji wa mpira wa miguu na tunawathamini wachezaji wa mpira wa miguu, na tungependa kuona tunaachana na mchezaji kwa amani na kwa ubora wa hali ya juu sana. Alichokifanya Nelson Okwa ni kujaribu kutaka kuchafua taswira nzuri ya Simba Sports Club. Wachezaji kwenye klabu wanakuja na kuondoka, haijalishi wamependa kuondoka kwao ama hawajapenda, lakini as long as klabu imesha kutoa, manake ni kwamba inakulazimu kupokea maamuzi na kuangalia maisha sehemu nyingine. Nelson Okwa amezungumza vitu vingi vyenye nia ya kuichafua brand ya klabu ya Simba, lakini nasikitika kusema ya kwamba vingi alivyozungumza ni vya uongo. Haya masuala ya viongozi kupanga wachezaji kupanga nini, hili sitolizungumzia, lakini Watanzania wanafahamu ya kwamba Nelson Okwa amefeli ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo yalobaki mengine yanabaki kukua ni masuala ya kujitetea. Sisi kama Simba, baada ya kumuona kwetu hapati nafasi, kwa mapenzi tukampeleka sehemu, tukampeleka timu nyingine ambayo haina presha kubwa, timu nyingine ambayo haina ushindani mkubwa, aende akaoneshe kiwango chake huko, kwa maana Ihefu. Na kila mmoja ameona matokeo yake, hakuonesha kile ambacho alipaswa kufanya kule Ihefu. Kwa hiyo hapo tu peke yake tunaweza kujiuliza, huyu mtu je, kweli alikuwa na kiwango cha kubaki Simba Sports? Lakini kwenye suala la malipo, hili ndio muhimu zaidi. Nelson Okwa alifika ofisini Ijumaa, ofisini kwetu, na akazungumza na mhasibu na ikafanyika transfer ya kulipa fedha zake, na akatoka ofisini akaelekea posta iliko benki, akaambiwa kweli transfer imefanyika hii hapa, lakini fedha yako itaingia kuanzia wiki ijayo, kwa maana ya wiki hii. Kwa hiyo yeye mwenyewe anafahamu ya kwamba fedha yake sasa imeshatoka Simba Sports Club, ni process tu ya kutoka kwenye benki husika kwenda kwenye akaunti yake ya benki ambayo yuko nyumbani kwao Nigeria, ili apate fedha zake. Alichokwenda kuzungumza ni maneno ya kitoto tu, unaweza kusema hivyo, ni maneno ya mfamaji, unaweza kusema hivyo. Amelipwa fedha zake, sio yeye tu, wachezaji wote ambao tumeachana nao msimu huu na bado walikuwa na mkataba, wote wameshalipwa fedha zao, hakuna hata mmoja ambaye anadai. Kama Okwa anatudai Simba Sports Club, aende kwenye mamlaka husika akapeleke malalamiko yake.
Na hii ndiyo ripoti ya Sanuka na Michezo kutoka hapa Mafoto Media. Nikukumbushe mtazamaji wetu usisahau ku Subscribe, ku like pamoja na kushare video hii.